Sawa.
Hata mimi sipo sawa. Hii hali ya kuzushiwa kwamba umeanza ujangili ndio haiko sawa zaidi.
Nani anaeneza mambo?
Walimwengu. Na hii jambo hili likifika kesho, watu wataanza kuzua mjadala. Na kwa taarifa yako, hapa alitumwa Kapelo.
Alafu mimi hichi kitu nilikihisi tu. Alafu ile bunduki ya Ngariba mimi ndo inaniponza eh? Akasemaje?
Aku utajua mwenyewe na kwa jandoni kwenu.
Mwanangu kuwa uyaone ya dunia lipofikia na inapoelekea. Mwanangu kuwa uyaone ya dunia lipofikia na inapoelekea. Tusiyaone mughali ndani tukayaghubika, tunazo kila dalili kumbukumbu kuziweka.
Nitarudi muda si mrefu.
Unaenda kwa huyo Ngariba au?
Hapana, naenda kufuata mahitaji mara moja, ila usiwe na hofu, leo atarudi tu.
Yaani ni bora ningejua wamekwenda wapi na kufanya nini. Ningepima muda wangu kuliko kukaa hivi sina ninalolijua na watu wananipigia simu. Mimi leo natakiwa niondoke na Bashite. Zimebaki siku 3 tu ifike Jumapili, siku ya ndoa yake.
Usihofu shemeji, leo atarudi tu. Ila mimi nimekuelewa shemeji.
Daktari amesema kwamba tuje baadaye atatujuza chanzo cha kifo. Lakini na yeye amethibitisha kama ulivyothibitisha wewe.
Sawa.
Labda usubiri kama msamaria mwema akipita akupeleke, sababu hata kama nitakuelekeza hutafika.
Anataka kwenda wapi?
Kwa mzee pale.
Anisubiri mimi nitampitisha.
Sawa, kaa hapo msubiri.
Sasa kwa hali yangu jinsi ilivyo, mimi siwezi kurudi tena hospitali.
Sawa mzee.
Ila wewe nenda, chochote kitakachojiri huko usisite kunitaarifu.
Hebu nipe kwanza taarifa ya jana.
Hajarudi mpaka leo. Mimi nifikiri kadamkia huko.
Hapana, isipokuwa kuna taarifa kidogo nimezipokea zina ukakasi. Tifutifu hapa alikuja akaniambia kwamba Ngariba pamoja na Kutafuna wamempeleka mgonjwa hospitali, tena ni usiku sana.
Sasa hizo taarifa kazipata wapi?
Hizi taarifa yeye kaambiwa na mumewe.
Aha.
Kama hajarudi hapa kwake atakuwa gengeni.
Sasa naomba unipitishe maeneo ambayo wewe unahisi yanakuwepo ili na mimi niwahi majukumu yangu mjini.
Sawa sawa.
Nashukuru. Ngoja kidogo.
Mimi nikajua umekuja kwa Kutafuna tu.
Kutafuna ni mjomba mwanaume wangu, na yeye ndio chanzo cha mimi kumjua baba yangu.
Bila shaka hapo kutakuwa kuna hadithi imejificha. Sasa mbona uliondoka alafu umerudi tena?
Sasa hivi nimerudi kama mtoto, sababu yapo mengi ya mimi kuzungumza na baba yangu. Vile vile sijapendezwa na mazingira anayoishi.
Kwa hiyo inawezekana ukaondoka naye.
Bado sijajua, ingawa ndio dhumuni langu.
Mambo vipi?
Oh, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Vipi? Huyu bwana tumemkuta? Atakuwa ameenda wapi?
Sijui, ila anakuja muda sio mrefu sana. Kama mna shida naye mngemsubiri tu.
Wewe unasemaje?
Tatizo tunaweza kula muda wetu hapa bila sababu. Kama kuna sehemu nyingine tukamwangalie, tutarudi baadaye hapa kama huko nako tutamkosa.
Ah, sawa.
Ina maana Batani kweli hajui alipokutafuna au kuna kitu kinakopeshwa hapa?
Ghafla tu ameanguka.
Mimi hayo maelezo amenipa Ngariba, kwa hiyo sijajua ilikuwaje, na mpaka sasa tunasubiri na maelezo ya hospitali ili tujue tunafanyaje.
Sasa inakuwaje? Baba yake mdogo amekuja, anadai eti Jumapili ndoa, na amesema sijui kamati imekamilisha taratibu zote na Chanua amerudi mjini.
Aliyekuja nani? Ni Kashuba au Golimba?
Mimi kaniambia Baba Gota.
Ndiyo, lakini haujaniambia unaitwa nani shoga yangu.
Ah, samahani. Naitwa Tiftif ila maarufu Mama Kombiki.
Nimependa ucheshi wako na ukarimu wako.
Usijali, karibu kwangu.
Unaishi wapi?
Nimeolewa pale mtaa wa pili kutoka hapa, ila hata hapo ukimuulizia mtu yote unaletwa mpaka kwangu.
Hongera pia kwa kuolewa.
Asante. Huku kwetu ndoa ndo kipimo cha tabia njema na kauli nzuri kwa wanawake. Sio kama madungaembe hawapo, wapo, isipokuwa waolewa ni wengi kuliko madungaembe.
Madunga embe ndio nini?
Madungaembe ni wale wanawake wazuri ambao wamekosa ndoa kwa sababu ya kauli au tabia chafu. Kwani wewe ukuambiwa mkoleni? Au we mtu wa wapi?
Basi asante shoga yangu.
Wanawake wa mjini wameacha asili zetu, waendekeza uhuni kufuata mila za watu. Wanawake wa kileo.
Nenda nyumbani mke wangu.
Mimi nimekuelewa vizuri mwanangu, lakini mama yako ameniambia kwamba utaolewa muda si mrefu.
Kweli, lakini Bashite tulimwacha huko.
Sasa kwa nini hukumsubiri huko huko mpaka ukaamua kuja kumfuata huko?
Nimemwomba mama, mimi siwezi kufanya sherehe bila wewe babangu kuhudhuria.
Limbija tangu mwanako ya kukaya wazee kuvanowela jing'ole ja miaka ino jing'ole ja miaka ino bilimbija miaka ino ndio maana vana vao swali vakundunda bwesa nangu kungunowela mwanako ya kukaya kujando kwa chikala vayaluka miaka ino vali va miaka ino vazeko kwa baba yao ungu wa miaka ino ndo maana vali vao Vana vadigidigi mwali wa 2000 kuchikundu tipwatipwa